Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, karibu na asante kwa kuweza kuipa nafasi chaneli yako pendwa ya Winner Media kuweza kupata taarifa zote ambazo zinajili kwa sasa ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania Young Africans kwa kile kinachoendelea kwenye timu yao. Ninayo taarifa hapa kwa yale ambayo yameweza kuainishwa juu ya kocha mpya na malengo ambayo klabu ya Young Africans wameweza kumpatia ndani ya kikosi hicho, kwamba kuna malengo ambayo anatakiwa ayatimize. Endapo itakuwa ni kinyume na hapo, Young Africans hawatoona ama hawatosita kuingia sokoni kutafuta kocha mwingine, kwa vile ya kwamba malengo yatakuwa bado hayajafikiwa. Ni malengo gani hayo? Utakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea, kukumbusha kwamba ni mara yako ya kwanza kabisa unapita katika channel ya Winner Media, basi sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kupepesa macho huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Bana, klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wake wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi, ambapo klabu ya Young Africans wanakwenda kwenye mchezo huo wakiwa na kumbukumbu mbaya. Klabu ya Young Africans tarehe 26 kama nilivyokuambia watakuwa dimbani, lakini wananchi wanakwenda kuzindua jezi zao tarehe 20. Tarehe 26 mwezi huu wana mchezo wa ligi ya mabingwa. Wengi wamejiuliza, je, hawana jezi mpya msimu huu? Niwaambie wananchi, jezi mpya za ligi ya mabingwa zipo tayari na zitazinduliwa tarehe 20. Jezi hizi zitauzwa kuanzia shilingi 50,000. Safari hii hatuna bei ya jumla, tuna bei ya rejareja. Jezi hizi zitauzwa makao makuu ya Young Africans, ambapo Yanga wameweza kutoa taarifa hiyo. Mambo ambayo ni muhimu ambayo ameyazungumza Ali Shaban Kamwe, anasema ya kwamba leo tunatoa habari nyingine mbili kubwa zikilenga maboresho ya kikosi chetu. Habari hizi zitapatikana kupitia Yanga Hub, lakini jezi za kimataifa ambazo nimekuambia pia zinazinduliwa leo. Lakini jambo la tatu, mechi ya tarehe 26 ya Al Hilal itapigwa Benjamin Mkapa saa 10 jioni. Unaona. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na Novemba 26, hatucheki na yeyote, tunakwenda kuilinda heshima ya Yanga. Pia tuna kisasi na Al Hilal, akiweza kulizungumzia hilo. Lakini Ali Kamwe anasema ya kwamba timu yetu haijawahi kufungwa mara tatu mfululizo katika rekodi za hivi karibuni. Itakuwa aibu mchezo ujao tukapoteza tena. Tafadhali ndugu zangu wananchi, twendeni tukapiganie vita hii Benjamin Mkapa kwa pamoja. Twendeni tukawape sapoti kubwa wachezaji wetu, twendeni tukarudishe heshima yetu. Hii sio kazi ya viongozi wetu peke yake, sio kazi la benchi la ufundi peke yake, ni kazi yetu sote wananchi. Safari hii hatucheki na yeyote, tunalinda Yanga yetu. Lakini katika mchezo huo Young Africans wameweza kutangaza mchezo huo kuweza kuupatia jina la Prince Dube, ambapo utakuwa ni Dube Day kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita, ambapo ulipoweza kuwa na shughuli kulikuwa kuna Max Day na nyinginezo nyingi. Lakini mchambuzi Farasi wa Vita anasema ya kwamba haya mambo ya Day Day ndio Gamondi alikuwa hayataki, na hata mimi nilimuelewa kwa nini hataki. Imagine Dube anaishi kwenye pressure kubwa vile ya kutofunga, zeni mechi ngumu dhidi ya Al Hilal mnaita Dube Day. Hii halina maana wananchi, andaeni timu kiwanjani, hii mechi ni ngumu ngumu. Al Hilal ni sawa na Tabora United 4 au Azam FC 2. Mashabiki siku hizi wanaelewa mpira, Hivyo mkija na ubabaishaji kuficha mapungufu, watu wanajua kabisa huu ni ubabaishaji tu. Unaona bana, akiweza kuliweka bayana swala hilo ambalo ameweza kulizungumzia la Prince Mpumelelo Dube. Lakini kocha Sead Ramovic kwenye mechi 6 alizosimama kwenye benchi la TS Galaxy msimu huu ligi ya Afrika Kusini hajashinda mchezo wowote, amefungwa mechi 4, sare mechi 2, amevuna alama 2 peke yake kwa msimu huu. Lakini michezo 40 ligi kuu, hapa nazungumzia Miguel Gamondi. Kocha Gamondi alijiunga na Yanga Juni 24 akichukua nafasi ya Mtunisia Nasreddine Nabi. Tangu ateuliwe kukiongoza kikosi cha Yanga, Gamondi amekiongoza jumla ya mechi 40 ya ligi kuu kuanzia msimu wa 2023 24 hadi huu wa 24-25 ambapo alijiunga. Ana jumla kati ya hizo ameshinda mechi 34, sare 4 na kupoteza pia mechi 4. Katika michezo hiyo 40 msimu uliopita huwa sasa safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho cha Gamondi imefunga jumla mabao 85. Unaona bana, huku ukiweza kushuhudia na hilo likiweza kutokea ndani ya kikosi cha mabingwa wa soka la Tanzania. Ukiweza kuona namna gani ambavyo Young Africans utaweza kushuhudia mchakato ukiweza kuendelea namna gani ya kuweza kurejesha makali yao katika hapa nazungumzia ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, ambapo kwa kocha mpya yeye anaanzia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo utakwenda kushuhudia ili likiweza kutokea. Pengine Young Africa wana kazi kubwa ya kuhakikisha wanashinda mchezo huo, kwani kushinda kwa mchezo huo kutampa ahueni kocha Sead Ramovic kupata uaminifu ndani ya kikosi chao, kwani wana matumaini ya kwamba yeye atakuja kuwa mkombozi kwa kile kilichoendelea kutokea. Lakini meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe amesema leo wana habari mbili kubwa za kuwajuza wananchi. Kamwe amesema baada ya kumtangaza kocha mpya hapo jana Mjerumani huyo akupoa, kwani aliwaita wasaidizi wake ili kujua kila kinachoendelea. Leo kutakuwa na habari mbili kubwa, tunakwenda kufanya maboresho mengine kwenye benchi la ufundi, hivyo Yanga wanakwenda kumtambulisha kocha mwingine, si mwingine bali ni kocha kutoka pale KMC ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya KMC, Moalin, ndo anakwenda kuchukua kijiti kile, anakwenda kukisimamisha pale akiwa kocha msaidizi, huku kocha mkuu atakuwa ni hapa nazungumzia huyu Mjerumani Ramovic, kwamba kocha ni bora sana kwa kuwa msimu uliopita alimaliza nafasi ya 6 kwenye msimamo, au kwa kuwa aliwasumbua vigogo wa ligi ya South Africa, au kwamba kocha ni mbovu sana kwa sababu timu yake inaburuza mkia, au kwa sababu kafungwa mechi 4 na kutoa sare mechi 2 kwenye mechi 6 za msimu huu. Kwangu naitizama tofauti hii dhana. Matokeo mabaya kwenye timu moja hayawezi kukupa ubovu wa kocha, au matokeo mazuri kwenye timu moja au kupi uhakika wa ubora wako. Wakati mwingine ukubwa wa taasisi umbeba kiongozi, na upande mwingine udogo wa taasisi umfanya kiongozi aonekane wa kawaida au mbovu. Mfano, Carlo Ancelotti alienda Everton, hata angekaa miaka 10 pale Everton isingekuwa kama Real Madrid. Pamoja na kuwaleta kina James Rodriguez, bado Everton ilimaliza nafasi ya 12 kwenye msimamo wa EPL. Hapo ni udogo wa taasisi uliofanya Don Carlo aonekane kuwa kocha wa kawaida tu. Pitso Mosimane baada ya kutoka Mamelodi Sundowns na Al Ahly alifanya nini? Vipi kwa Rulani Mokwena tangu ametoka Mamelodi? Ukubwa wa taasisi na project vinaweza kurahisisha mazingira ya kocha kufanya vizuri. Ndio maana Bayern Munich wamemchukua Vincent Kompany licha ya kuishusha daraja Burnley. Hivyo tunapoandika takwimu za Sead, kocha mpya wa Yanga, hatumaanishi ni mbovu, bali tunaandika kilichopo. Ni kama watu wanavyomwandika Gamondi kupoteza mechi 2 mfululizo baada ya kuandika rekodi za mwaka jana. Kama Yanga wamemchukua Sead kwa takwimu za mwaka jana, basi Gamondi ni mzuri kuliko Sead.
Hata takwimu za msimu huu Gamondi kamwacha mbali sana Sidi. Nadhani Ally Kamwe anatuita wachambuzi vichwa vya kuku kwa sababu anajua mchango wa kocha kwenye ushindi wa Simba na Yanga huwa ni mdogo sana, ila kama ni takwimu hata yeye angeandika mambo yake 10, lazima angeshangazwa na Gamondi kuondoa kipindi hiki. Timu inajiandaa na mechi ngumu ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani siku 10 tu zimtoshe Sidi kuwasoma wachezaji wake, na siku hizo hizo amsome Ibenge na kina Abdulrahman. Mzigo utakuwa ni mzito kweli kweli, akiweza kuliweka bayana sakata hilo ambalo kwa sasa Young Africans wana kibarua kizito mbele ya Al Hilal katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kwa hiki kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Usisahau kusubscribe na kuweka notification hapo.